Inapendeza tunapopewa ushauri na tunautumia. Haleluya. Ninapoangalia kwa familia, unaweza pata kuna watoto, na hawa watoto huwa wako chini ya mwongozo wa wazazi. Haleluya. Wazazi wanapotoka, kwa mfano, wamepatiana maagizo, wanatarajia wakirudi watoto wale wao wamefanya jambo lile. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Inakuwa kikwazo iwapo mtoto yule ameambiwa kufanya jambo fulani na asifanye. Na hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anatueleza asubuhi ya leo ya kwamba iwapo sisi ni watu wa kusikia, tunastahili kusikia na tupate kutenda sawa sawa na vile amesema. Haleluya. Bwana asifiwe. Iwapo amesema kwamba tusifanye hivi, tunastahili kusikia kwamba hastahili kufanya lile ambayo amesema. Iwapo amesema tufanye hili, inastahili tupate kusikia na tupate kutenda sawa sawa na vile amesema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kikawaida ya mwanadamu ni kwamba wakati mwingi tunapoambiwa jambo ni rahisi kusahau, ni rahisi kuona kana kwamba jambo lile halifai, ni rahisi kupuuza. Haleluya. Lakini asubuhi ya leo neno la Mungu linatuhimiza likisema kwamba itakuwa vema, itakuwa jambo la kupendeza iwapo tutaweza kufanya jambo ambalo tumelielezwa, jambo ambalo tumeelezwa, jambo ambalo tumesoma, jambo ambalo tumelipitia, jambo ambalo tumekuwa tukiliona. Haleluya. Ni kwa sababu wakati mwingine kuna mambo ambayo unayaona na unapata kujifunza kutokana na yale maneno, na kuna wakati tunaweza kusikia na ili tupate kutenda sawa sawa na vile tumeambiwa, inakuwa ni vema. Amen. Bwana asifiwe. Ni rahisi kupuuza, lakini kuna majuto wakati tunapuuza. Ni kwa sababu ikiwa mtoto amepewa maagizo na akose kufanya, kikawaida mzazi humwadhibu mtoto yule. Mtoto yule wakati mwingi huona kana kwamba ameonewa, asijua kwamba maagizo ambayo amepewa ili apate kusaidika maisha yake ijayo. Haleluya. Bwana asifiwe. Ningependa tupate kufungua kitabu cha Zaburi. Zaburi 119. Zaburi 119. Tunasoma mstari wa 133.
Inasema, usielekeze hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya Daudi ndiye anayesema. Anamueleza anahitaji mwongozo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na ni kwa nini anahitaji mwongozo kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Kwa sababu anajua kwamba akipata kujiongoza mwenyewe kuna mahali ataweza kupotea, kuna mahali ataweza kuteleza. Na msaada wake kila siku amekuwa akisema kwamba msaada wangu unatoka kwa Mwenyezi Mungu, ndiye kimbilio langu, ndiye msaada wangu. Ndio maana asubuhi ya leo anatuhimiza kwamba nasi tupate kumuuliza Mungu apate kutusaidia, akapate kutuongoza, apate kutusaidia kwa kunena, atusaidie kwa kuongea, atusaidie kwa kusikia, atusaidie kwa kutenda. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu iwapo tutakuwa watu ambao tunasikia na tusiweze kufanyia mazoezi maneno yale, tutakuwa tunafanya kazi bure. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Asubuhi ya leo ningependa tupate kuhimizana ya kwamba yale maneno ambayo umeweza kujifundisha, msingi ambao umeweza kupewa, msingi ambao uliweza kuwekewa kama Mkristo, kama mtoto wa Mungu, uwe mwongozo maishani mwako. Msingi huo uwe kielelezo maishani mwako, unapokuwa kazini, unapokuwa shuleni, unapokuwa popote pale, huo msingi upate kujielekeza, upate kukuelekeza, na watu ambao wamekuzingira watajua hakika wewe ni mtu tofauti. Ni kwa sababu unapokuwa tofauti, bila wewe kusema watu hujua, bila wewe kusema watu hutambua. Na kuna mtu Bila kukueleza, anafurahia, anatamani angalikuwa kama wewe. Kwa njia moja au nyingine anakuiga bila wewe kujua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunahitaji kuwa makini tunapofanya mambo, tunapoongea, tunapokuwa kwenye kikundi, tunaposikia, tunapojibu, tunastahili kuwa makini. Ni kwa sababu kuna mtu anakutazamia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa jambo la kuhuzunisha iwapo kama wewe kiongozi, kama wewe Mkristo unafanya mambo ambayo hayastahili. Inakuwa ni aibu kwako, inakuwa ni aibu kwa familia, inakuwa ni aibu kwa kanisa, inakuwa ni aibu kwa kiongozi wako. Iwapo alikupatia msingi ambao unafaa, nao unaacha msingi ule, msingi ambao haustahili, unaenda kwa msingi ambao haifai, inasababisha mzazi wako akapata kutukanwa au akapata kudharauliwa, wakisema kwamba mtoto yule ameharibika. Ni kwa sababu mzazi wake hakuweza kumfundisha. Wasilojua ni kwamba mtoto yule alifundishwa, mwenyewe ameamua kuchagua njia yake mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ninahimiza kwamba mimi na wewe tupate kuwa watu ambao tunaweza kusikia na kutenda. Ni kwa sababu kuna matunda katika hali ya kusikia na kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Zaburi 19 mstari wa 7.
Biblia inasema sheria ya Bwana ni kamilifu, aiburudisha nafsi, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Sheria ya Bwana. Sheria ya Bwana ni gani? Sheria ya Bwana ni kusikia, ni kutenda, ni kuhimizana. Tunaangalia huko kwa Kutoka, wametuhimiza mambo mengi wakisema kwamba usiibe, usiue, usizini. Hiyo ndio sheria ambayo tumepewa na ni sheria ya Mwenyezi Mungu. Sawa sawa na mtu akiwa kanisani tunaelezwa kwamba tufanye hivi, tufanye vile. Tunapofuata tunapata kibali, tunapofuata tunapata kuendelea, tunapofuata tunapata kuwa na nguvu, tunapofuata umoja unakuwa kati yetu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wakati tunaenda kinyume, Mwenyezi Mungu huzunika, anashangaa, anasema mtoto wangu, mara ngapi nimekuonya, mara ngapi nimekueleza mambo haya, mbona usikii? Mbona huelewi? Na kabla tuende kinyume, Mungu huwa ameongea. Anaweza kukuongelesha ukiwa unalala, anaweza kuongelesha kupitia kwa watu, anaweza kuongelesha iwapo unasoma. Lakini kwa sababu sisi kama wanadamu huwa tunasahau, inakuwa vigumu kufuatilia, inakuwa vigumu kufanya jambo ambalo linafaa. Tunaomba Mungu atusaidie. Sema Mungu tusaidie. Sema Mungu tusaidie. Sema Mungu nisaidie. Sema Mungu nisaidie. Mungu atusaidie, ni kwa sababu mara nyingi tunaona kana kwamba mambo haya ni mepesi, lakini si mepesi vile tunavyodhani. Inakuwa jambo la kuhuzunisha wakati tunaenda kinyume. Mungu wetu amejaa rehema. Mungu wetu amejaa kibali. Mungu wetu amejaa upendo. Tunapokuwa katika hali ya kukufa moyo, Tunapokuwa katika hali ya kushindwa, tukimwita ataweza kuitika. Ni kwa sababu tunahitaji kurudi pale pale kwa ule msingi ambao alituwekea. Anasema kwamba tusikie na tupate kutenda. Tusisikie na tuiache hivyo. Tusisikie na tupuuze. Hapana. Tunahitaji kuwa watu ambao tunaweza tenda na watu wengine wajua kwamba ni kweli tulifundishwa na tukaelewa. Sawa sawa na mwanafunzi ambaye anakuwa darasani, mwalimu anapofundisha, anapotega masikio sawa sawa, mtihani unapokuja, kuna uwezekano mkubwa mtoto yule apate kupita. Ni kwa sababu alikuwa anafuatilia na ametimiza yale ambayo imekuwa imesemwa. Inakuwa vigumu kwa yule ambaye alikuwa anasikia na asiweze kufuatilia. Mara nyingi kuanguka mtihani kwake ni rahisi. Haya ni mambo ambayo tunayapata kwa maisha ya kawaida, kwa vijana tunapokuwa katika mahusiano ya hapa na pale, yale ambayo tunapewa, kwa sababu kwa kila ibada ama kwa kila kusanyiko la watu wa Mungu kuna maagizo ambayo watu hupewa: fanya hivi, fanya vile, usifanye hili, usifanye lile, tembea hivi, tembea vile. Unapoenda kinyume kunakuwa na majuto. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunahimizwa asubuhi ya leo ya kwamba tusiwe tu watu wa kusikia tu, bali tulitimizie mambo ambayo tumeyasikia, tuyatendee kazi, tupate kuyafuatilia ili tupate baraka, ili tukafanikiwe maishani mwetu, ili tuwe na jambo la kuambia wale wengine ambao wako nyuma yetu. Bwana asifiwe. Inakuwa vigumu kufundisha mtu jambo ambalo haulijui. Inakuwa vigumu kumweleza mtu jambo ambalo wewe mwenyewe haulielewi. Lakini inakuwa rahisi iwapo unalijua na umelifuatilia. Inakuwa rahisi kupatia mtu yule mwelekeo. Anapokuja kwa msaada kutoka kwako, inakuwa rahisi kwako kumsaidia. Ni kwa sababu ni sehemu yetu kama Wakristo kujengana kimwili, kujengana kiroho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Asubuhi ya leo naomba Mungu akatusaidie tuwe watu ambao tunaweza jengana, tuwe watu ambao tunaweza pendana, tuwe watu ambao tunaweza ombeana, tuwe watu ambao tunaweza kuwa na mawazo mamoja, kwa sababu hiyo ndiyo jambo ambalo linatufaa kama Wakristo. Haleluya. Haleluya. Naomba tusome Yohana 1 mstari wa 8.
Biblia inasema huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili ashuhudie ile nuru.
Haleluya. Ni nani ambaye ni nuru? Yesu Kristo. Nuru ni kama vile tunaona mwangaza sasa hivi. Hatuwezi tukajikwaa kwa sababu kuna mwangaza. Tunatembea tukijua tunakokwenda. Tunatembea tukiwa na hakika na mahali penye tunaenda. Tunatembea tukiwa na hakika na mahali penye tunaelekea. Tunatembea tukiwa na mawazo mazuri kwa sababu mwangaza uko ndani yetu. Hatutembei tukiulizia ulizia. Tunatembea tukiwa na mwelekeo pasipo kuulizia ulizia. Ni kwa sababu tulipewa msingi kutoka mwanzo, na msingi huo tunajaribu kuufanyia kazi. Bwana asifiwe. Ni nani ambaye ashaitembea kwenye giza na anakwenda mahali penye hana habari? Ni nani kati yetu ashaitembea kwenye giza? Like ni usiku, najaribu kumaanisha hivyo.
Na unaenda mahali haukujui. Hakuna mtu mwenye ashaitembea kwa giza? Yes. Tafadhali tueleze.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika umenikumbusha, it was last Sunday. Nilisema kwamba mimi pia nishaitembea kwa giza na ilikuwa masaa ya jioni usiku, na tulikuwa naenda kuvuka mto. Wakati nilikuwa naenda kuvuka mto, kumbe kwa hiyo mto pia hapo mbele kuna jamaa ni bubu. Aongee, unajua mambo ya kwa huyu ule wa hiyo. Sasa wakati hiyo giza iko mwendo wa saa 1 ikienda saa 2. Unapata ile mvua ikitaka kunyesha, kuna ile lightning. Kifanya ni huyu si mtu. Tena naona giza imeingia. Sasa nikaomba, sina tochi. Kama wacha tu niende. Nikaenda kumuita nikaona ni kama hayuko. Sijui alikuwa anakojoa ama alifanya nini. Ngoja akakuja kwa njia. So wakati mimi naenda ile kubahatisha, tunajua hii njia nikikanyaga hii ni mtaro, hii ni njia. So wakati naenda hivi nilikuta nimemgusa. Wakati tuligusana hivi, hiyo wakati tunapeleka mikono hivi, tukakumbana. Wakati tulikumbana, tunajua ni bubu asema, wewe nani huyo? So mimi nikaona tu hapa sitauliza. Hii mambo ni kwamba nirudi mahali nimetoka. So ikabidi mimi nimeenda mbio, yeye pia ameenda mbio. So ikakuwa kila mtu mshangao. Kulikuwa ni mtu ama alikuwa ni nani? So mchana ndio nikapata pale sokoni pale jioni anaelezea watu ile hali ya mbio. So nikafikiria kuvuta network, mtu anamaanisha nini? Akawa kuna mwenye alikuwa hapo translator akasema ilikuwa hivi, alikutana na mtu jana wakagongana, nikakuwa that hopeful. Nikasema kumbe alikuwa mtu. So ilikuwa inanipea kiwewe, kiwasiwasi. Sijui alikuwa mtu ama ni jini. Sikuelewa.
Pigeni makofi. Pigeni makofi. Makofi mazuri. Makofi mazuri. Amen. Ni nani mwingine ashaitembea kwenye giza? Ni usiku au ni mchana na mvua inanyesha, kumekuwa na giza giza? Hakuna mtu mwenye ashaitembea wakati kuna giza? Hakuna mtu hapa mwenye ashaitembea kwenye giza? Chris, ushaitembea kwenye giza?
Praise the Lord.
Amen.
Sisi nilitembea kwa giza na ni wakati wa mvua ndio inakuwa hatari sana. Natembea unafikiria maji na shine. Unafikiria hapa mahali pana shine ndio pamekauka vizuri. Mara hiyo unajipata kwa maji, yaani unarudi huku una slide unaanguka unapata hii ni nini? Alafu wakati mwingine tukiwa home, kumbe jamaa alikuwa amefunga karatasi ndefu kwa mti. Hatukuwa tunajua. Sasa ujue hiyo time area kwetu walikuwa wanasema watu wamekufa kufa, kuna wengine wanatembea kwa barabara. Wacha tutoke huko tunaenda kwa duka. Tukaona hiyo karatasi inapepea. Inaenda shwa, inarudi. Zile mbio zilikuwa mahali pale. Tulipata tumepita kwetu tumeenda kwa jirani. Mbarikiwe sana.
Pigeni makofi. Makofi mazuri. Piga makofi. Eliza, piga makofi. Yes, inapendeza. Hallelujah. Amen. Nami pia nishaitembea kwenye giza. Wakati mwingine hata niseme kwamba wakati huo nilikuwa natembea, kwa sababu singeweza tambua njia vizuri, nilikuwa natembea kana kwamba nataka kuanguka kwa shimo. Ni kwa sababu kulikuwa na giza. Mara ninaona mti, nafikiria ni mtu, nahisi kuwa na uoga. Ama nilikuwa napatwa na uoga. Ni kwa sababu ni giza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yes, kwa giza hauwezi ukajua kilicho mbele yako. Huwezi ukajua ni nini kinachoendelea. Lakini wakati kuna mwangaza, hakuna atakayekuambia kwamba yule ni mtu. Hakuna atakayekuambia kwamba yule ni mnyama. Hakuna atakayekuambia kwamba unakokwenda unapotea, especially kama umejua unakokwenda. Inakuwa jambo gumu, inakuwa jambo gumu iwapo pia kwenye mwangaza unaenda mahali lakini uko kwenye mwangaza na hujui unakokwenda. Kusema kweli utapotea. Utapotea sawa sawa na kupotea usiku. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaambiwa asubuhi ya leo ya kwamba tusikie na tutende. Lakini iwapo utasikia na usitende, hata ukitembea kana kuna mwangaza, kupotea kwako itakuwa rahisi. Utaanza kuulizia ulizia, na huenda watu ambao utakuwa unaulizia nao pia watakuwa hawajui, ama na wao pia watakupoteza zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ningependa tuwe watu ambao tunaweza sikia na tupate kutenda. Haleluya. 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 Ninafurahia ni kwa sababu tuko mahali hapa tupate kusemezana. Unaponihimiza, ninahimizika, ninajengeka, unanitia moyo, unanifariji, unanifanya nipate kuendelea. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye nuru. Mungu ndiye mwangaza. Anatuhimiza kila siku. Anasema njooni kwangu nyinyi ambao umelemewa. Njoo kwangu wewe ambao hujui unakokwenda, niulize. Njoo kwangu wewe ambao umepotea, usiulize kwingine. Mimi niko na jibu. Mimi niko na mwangaza. Mimi niko na suluhu. Ni Mungu anatuhimiza. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninahisi kufurahia hasa ninapopata nafasi ya kukuja kuhimizwa, ya kukuja kuhimizana, nahisi kutiwa moyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha tumalizie kwa Kutoka. Tusome Kutoka 23, tusome hapo 20. Kutoka 23 mstari wa 20.
Nasema, tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengezea.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu bado anasoma? Sawa sawa. Neno la Mungu linasema kwamba ametuwekea malaika mbele yetu. Huyo malaika atatuongoza tunakokwenda. Ukiendelea anasema kwamba usimkwaze. Haleluya. Mruhusu afanye kazi yake. Bwana asifiwe. Tumepewa mwongozo na Mungu ni mwaminifu. Tukimwamini atatutendea, tukimwamini atatusaidia, tukimwamini atatuongoza vile alivyosema ya kwamba nitawaongoza. Haleluya. Mimi nashukuru na ningependa kwamba neno hili libaki mioyoni mwetu ya kwamba hatuko peke yetu. Kuna mtu anatuongoza tukimpa nafasi. Kuna mtu atashauri tukimpa nafasi. Haleluya. Naomba tuinuke. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Hatuwezi. Tusaidie tuanze hatua moja kwa nyingine katika jina la Yesu Kristo. Kwa kweli hatuwezi bila wewe Bwana. Tunaomba neema yako Bwana, tunaomba nguvu zako Bwana, tunaomba kibali chako Bwana katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwaminifu siku zote. Tunakupenda asubuhi ya leo, tunakuinua asubuhi ya leo, tunakubariki asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo Bwana, tunaliinua kanisa lako mikononi mwako Bwana. Wewe ndio unayetujua Mungu wa mbinguni. Unajua mahitaji la nyumba hii Bwana. Unajua mahitaji ya watoto wako Bwana. Unajua mahitaji ya watumishi wako Bwana. Unajua mahitaji ya wajakazi wako Bwana. Yesu, tutimizie kwa sababu wewe ni mwema. Tutimizie maana wewe unasikia. Tutimizie maana unatawala katika jina la Yesu Kristo. Tunakuamini kwa mambo mengi. Tunakuamini kwa uponyaji Bwana. Tunakuamini kwa kuongezeka. Tunakuamini kwa kutenda. Tunakuamini kwa kufarijiwa. Tunakuamini Bwana kwa kutenda makuu Bwana. Yale ambayo hatuwezi tuwezeshe. Neno lako linasema Bwana ya kwamba milango imefunguliwa Bwana, ila adui amesimama mbele yetu Bwana. Tunaomba ukapate kuangalia hizo milango za maadui, hizo milango za maadui mahali penye zinatoka Bwana. Yesu ukapate kufunga, Yesu ukapate kufunga, Yesu ukapate kufunga, Yesu ukapate kufunga, Yesu ukapate kufunga milango ya kushindwa, Yesu ukapate kufunga milango ya kung'ang'ana, Yesu ukapate kufunga milango ya kuzembea, Yesu ukapate kufunga milango ya magonjwa, Yesu ukapate kufunga milango ya kukosa kuwa na mwelekeo, Yesu ukapate kufunga. Oh Jehova, ingilia kati Bwana, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji. Jina lako ndilo jina kuu ambalo mwenye haki anapolikimbilia anapata usalama. Tumekimbilia jina lako Bwana, tukikuita Mungu ishie milele, ukapate kupeleleza Bwana. Neno lako linatuambia macho yako ni makali mno Bwana, peleleza kinachoendelea angani, peleleza Bwana wa mabwana, peleleza Mungu ishie milele, peleleza Mungu unayetawala. Tunakuhitaji asubuhi ya leo, tunakuhitaji Mungu unayetenda katika jina la Yesu Kristo. Tukiombea watoto wako Bwana, wakiwa wenye nyumba hii Bwana, walioitanishwa na nyumba hii Jehova, popote walipo Bwana watembelee kwa jina la Yesu, ukawatembelee kwa neema yako, ukawatembelee Bwana, nena na mioyo zao Bwana, wewe ukawashawishi Bwana, wewe ukawatetee katika jina la Yesu. Mahali penye milango ya giza, milango hii ambayo haieleweki, ya kuchanganyikiwa, mahali penye imefunguliwa, kwa jina la Yesu tunafunga, kwa jina la Yesu tunafunga, kwa jina la Yesu tunafunga, kwa jina la Yesu tunafunga. Bwana, ukafungua milango ya baraka, ukafungua milango ya kuongezeka, ukatufungua milango ya baraka, tufungulie milango Bwana hata ya fedha katika jina la Yesu Kristo. Unasema tuombe lolote Bwana kwa jina lako, nawe Bwana utaweza kutimiza. Asubuhi ya leo tunakuomba ya kwamba milango iliyokuwa imefunga asubuhi ya leo tunatangaza ikafunguliwe Bwana, ikapata kufunguliwa kwa jina la Yesu, ikafunguliwe kwa jina la Yesu, ikafunguliwe kwa jina la Yesu, ikafunguliwe. Tunakuamini unaweza, tunakuamini wewe ni Bwana, tunakuamini unatawala, tunakuamini uko mahali hapa. Ni wewe uliyetuita Bwana. Neno lako linasema Bwana, ni wewe uliyetuita, ni wewe uliyetuchagua, sio sisi tulikuchagua, sio sisi tulikuita, ila ni wewe Bwana. Timiza ahadi yako asubuhi ya leo Bwana, ukatimize Yesu, ukatimize Baba, ukatimize katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba uwepo wako mahali hapa Bwana, tunaomba kibali chako mahali hapa Bwana. Ibada iliyo mbele yetu Bwana unaweka kwako Bwana Yesu, ukaingilie kati Bwana. Tunaomba Bwana ukatawale Bwana, uwepo wako ukawe juu yetu Bwana. Tunaomba kwa ajili ya matoleo Bwana, tunaomba kwa ajili ya ushuhuda Bwana, tunaomba kwa ajili ya neno Bwana. Yesu ukatangulia kwa kila kipindi, kwa sababu wewe ni Bwana, kwa sababu wewe unatawala, kwa sababu wewe ni Mungu. Tunakuinua kwa sababu unatawala, tunakuinua kwa sababu umesikia. Upewe sifa na Mbarikiwe tunapoendelea na ibada.
Amen.